Unaposema uchaguzi, uchaguzi ni uchaguzi. Maafisa wenzangu, mtakumbuka kesi ya Kwilina, mtakumbuka kesi ya Mwandosya. Hizo challenge ambazo tulizikuta wakati ule, sasa lazima hizo changamoto ziwe fursa. Uchaguzi huwezi kuunderrate. Uchaguzi ili uende vizuri ni lazima uwe na mpango mkakati. Lazima uwe na mpango mkakati wa kuzuia, kubaini na kupambana na wale wahalifu ambao wanataka kuharibu uchaguzi. Kwa hiyo tuna case study sisi kama jeshi la polisi la Kwilina Mwangosi, kitu gani kimetokea? Utaona changamoto kubwa huwa inatokana na command. Mahali ambapo command ikishakuwa weak, haya yanatokea. Kwa mfano lililotokea Kinondoni siwezi kusema, lakini wote ni mashahidi. Baadhi yetu kujiingiza kwenye masuala harakati za kisiasa si sahihi, si sahihi. Ukiangalia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipengele cha ibara ya 147 ndogo 3 na PGO ya kwanza para 8 na PGO 110 para 38 iko very clearly imeeleza hii habari, lakini watu vividly unashindwa kabisa kabisa kujua maadili yako unatakiwa kufanya nini before the public, kwa sababu kufanya kitu ambacho watu jamii haitegemei ukiifanya, kila mtu anakushangaa, wala sio sifa. Everybody anashangaa. Ukianzia si wenyewe tunakushangaa, lakini hata public inakushangaa. Kamanda kwenye mkoa ni mtu muhimu sana, very sensitive. Unachofanya hata ukienda kwenye podium kuzungumza, watu wanataka kusikia unasema nini, na unasema vitu vya msingi tu pale. Sio mahali pa kwenda jobio, sio mahali pa kwenda kufanya mzaa. Una deliver as a police officer. Si mahala maana panataka maandalizi, sio mahala pa kwenda sasa unataka kufurahisha watu, unamfurahisha nani? Hapa ni mahala pa kazi. You are enforcing the law. Sasa mtu anasimamia sheria sana. Saa nyingine anaangalia makamanda na mkutu unamcheki. Unasema jamani, nimekosea kumweka hapo nini? Kwani wewe mwanasiasa unataka kupigiwa kula? Kwa sababu unaweza kuta unafanya jambo unadhalilika mwenyewe na jeshi unadhalilisha, sio? Kwa sababu kuna watu wasomi wanajua mipaka ya kazi yako. Ukisha kwenda nje ya mipaka yako wanakushangaa. Hawakwambii tu, lakini ukienda kwenye social media wanakugonga kweli kweli. Kweli kweli. Sasa unaoingia pale unaona aibu. Jamani, tu stick kwenye wajibu wetu. Taratibu zetu ziko very clear. Kanuni yetu za kudumu PGO imeeleza kila kitu. Go to the laws. Sheria yetu ya jeshi la polisi, polisi wasaidizi iko very clear. Sasa wewe hayo unayofanya umeyapata wapi? Na unayafanya kwa sababu wewe ni RPC, unayafanya kwa sababu wewe ni kamanda. Tukikutoa pale huwezi kuyafanya, utayafanya chumbani kwako. Mimi kama IGP nikizungumza lazima nijiandae kwamba nakwenda kuzungumza na press, na mtu akisikia RPC anazungumza, IGP anazungumza, anakuwa sensitive kusikia ni kitu gani. Akiona unazungumza manyanga manyanga, anakushangaa. Na mimi wanashangaa wakati mwingine maafisa wenzangu, hivi unamchukua mtuhumiwa, unamweka pale, unamuonyesha kila wakati, unatafuta sifa. Hivi kwenye upelelezi katika mazingira ya kawaida, huyu si mtuhumiwa, hana associate wake, huyu si mtuhumiwa tu, kwani ni convict. Leo unamexpose kwamba huyu kaiba, unasahau kesho na kesho kutwa. Saizi hawezi kushow off, lakini kesho umekwenda kwenu huko Musoma, analeta petition, anakushtaki. Kuna siku fulani ulinidharisha mimi nilikuwa mwizi, njoo. Wakati huo hata nauli yenyewe kuleta huna. Nasema twende kwenye taratibu zetu na vitu vingine, wakati mwingine tushauriane, sio? Unajua mtu wakati mwingine unaweza kumpa nafasi akaona yeye ndio yeye anaweza kufanya kitu, na of course anataka kuingia kwenye political mileage ambayo haitusaidii kama jeshi. A professional police officer, angalieni kwenye nchi zingine, ni very rarely sana kumkuta mtu mtuhumiwa anaonyeshwa. Very rarely. For the interest of the public. Imetokea jambo kubwa sana, nataka kuonyesha serikali imefanya, ndio nafanya. Mtu kaiba television, kafanya nini? Pickpocketer. Sasa bwana, ujua jeshi wanatushangaa.
Alafu utakuwa wakati unatoa press zako zitafika mahali wataona press ya mtu fulani haina maana. Na RPC ukitoka, kila mtu atasema RPC katoka, atasema. Very challenging. Au unapikwa na mambo ya siasa, wewe ni kamanda. Unataka ni what are you looking for? Kwa sababu kila mtu anajua position yake. Lakini before the public, public inatuassess vipi kama jeshi? Inatuonaje? Wewe unatoka pale umefurahi. Sisi kama jeshi unatuachaje? Tunaonekana vipi? Kwa ndugu zangu, tufate taratibu. PGO imetamka kamanda, na zile ni kanuni za kudumu, ndio maana uko pale. Sasa kama PGO imesema na imekataza mambo fulani usiyafanye. Kama imesema wewe unakuwa kamanda, yes. Lakini pia imekwambia kamanda hutakiwi kufanya 1 2 3 4. Fuata. Awi? Mnanipata vizuri? Mimi nawapiga nondo, tatoka hapa wengine hamtaona, lakini chai yangu itabidi muinywe, au sio? Kamanda. Hebu kamanda wa Dodoma simama. Simama kama hapo ulipo. Mwanza bado? Kamanda Mwanza? Katavi bado? Tabora bado? Mjini Magharibi bado? Kusini Unguja bado? Hebu wapelekeni mic waniambie shida ni nini. Pelekeni mic waniambie shida kubwa ni nini. Na usiponieleza vizuri hapa hapa natengua ukamanda wako.
Tukawa tumeomba afande utuangalie kwa jicho jingine ili tuweze kuongezewa ili waweze kukamilisha nyumba hizo. Lakini la pili, anatumia mafundi ambao wanalingana na sema na kiwango kile ambacho ni kidogo. Kwa hiyo afande, upungufu wa fedha ambao alifanya yeye alifanya chini ya kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo akashindwa kumalizia majengo hayo kwa sare kadiria ambavyo sivyo. Kwa hiyo ndio tatizo lilifanya Dodoma Lupano. Lakini cha pili, tulifuatilia kwa wananchi kuomba udau waweze kutusaidia. Kwa nyumba ambazo zipo 88 kwa Dodoma yetu tumepata kiwango kidogo sana, wananchi mwitikio ulikuwa ni kidogo. Ingawa nilishirikisha mheshimiwa mkuu wa mkoa na wengine, lakini bado hatujapata kiwango cha kutosha. Kwa sasa tuna milioni 21, lakini mpaka jana nimekwenda kuomba benki kuu, benki ya NBC. Meneja wa NBC makao makuu amenikubali, mkurugenzi amesema naye atakuwa anaweza kutusaidia kata nyumba moja, mbili au tano kwa ajili ya nyongeza juu ya nyumba hizo. Maelekezo kwa jinsi ulivyokuja kuelekeza na jinsi ulivyokaa na mjenzi. Amesema tarehe 30 mwezi wa 9 atakabidhi awamu ya kwanza nyumba 50 na nyumba 38 atakabidhi mwezi wa 11, mwezi wa 10 tarehe 30. Kwa hiyo hayo ndio tuliobanana na mjenzi ambaye SSP Costa na kuwasilisha.
Tatizo lililotokea nilikwenda pale mwezi wa tatu. La kwanza ilikuwa ni masharti ya manispaa katika ujenzi. Walituelekeza tujenge nyumba nzuri, na kimsingi tukakubaliana nyumba zilizojengwa pale
Kwani wenzako wamejenga nyumba mbaya?
ni nzuri afande.
Sasa unasema nyumba nzuri maana yake hiyo sio sababu.
Kwa hiyo tulipata kwanza hati kama tulivyoelekezwa kwamba lazima tuwe na hati za ujenzi, tukazipata, lakini ikaongezwa mahakama wakatuongeza kiwanja pamoja na kiwanja cha Waislamu, tukapata eneo la kutosha. Baada ya pale tumeanza ujenzi na umeenda vizuri mpaka sasa hivi tunamalizia kwenye
Unakabidhi lini hizo nyumba?
leo ni tarehe 22,
Leo sio 22 bwana.
leo tarehe 24.
Umeshachanganyikiwa.
Naomba nikukabidhi nyumba hizo zikiwa zimekamilika tarehe 30 afande,
Mwezi gani?
mwezi huu.
Haya.
Asante afande.
Katavi.
Wakati nafika pale afande, kulikuwa na ukadiriaji wa vifaa usiozingatia mahitaji. Kwa hiyo walinunua vifaa vingi ambavyo vilikuwa havihitajiki. Matokeo yake sasa ikatulazimu tuanze kutafuta fedha sehemu nyingine kwa wadau. Kwa hiyo zile nyumba za familia 12 tayari zimekamilika na askari wamekwisha pangiwa na wamekwisha ingia. Na nyumba za familia 4 ambazo ziko wilaya ya Mlele, hizo afande tayari kwa leo askari nilituma kule, kamishna mwenzangu amekwenda kule kuangalia ili aweze kuingia kuangalia askari kama wanaingia, kwa sababu tatizo ni umeme. Wilaya ile ya Mlele afande kulikuwa hawajafikisha umeme, kwa hiyo ikawa ni tatizo kidogo askari kuingia bila umeme.
Lakini kwa wilaya ya Tanganyika pia kilichobakia ni swala la umeme ambalo pia hilo lileta shida kidogo kwa mkurugenzi pamoja na watu wa TANESCO, mpaka alipokuja Mheshimiwa Waziri akatoa tamko kwamba huo umeme ufike pale Warea. Tatizo lilikuwa ni hilo la umeme wa REA. Lakini kwa sasa hivi nyumba za familia 12 afande zimekamilika na askari wamekwisha ingia. Isipokuwa tu wilaya ya Tanganyika ambayo tunafikiri